Ndugu mtazamaji wa ZASTER Online TV, leo nimepata bahati ya kumtembelea Choro Comedian. Atatuambia mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Hapo hapo.
Choro, hivi idea ya ndugu waandishi wa habari ulipata wapi?
Idea ya ndugu waandishi wa habari ili tuseme kwamba Mungu mimi ndo najua, maanake ile kitu ambacho kilikuja tu ghafla bin vu kaja akilini mwangu nikasema sijui nikipitishe nikifanye, huenda Watanzania waanza kukipokea na kunitazama kama mtu tofauti. Ni kweli namshukuru Mungu, baada ya kufanya vile Watanzania wakakipokea na wakifurahi na wakanitazama kama mtu tofauti.
Watazamaji sasa wengi wanakufahamu, lakini wengi hawakufahamu. Unaweza jitambulisha vizuri?
Mimi majina kamili kabisa kwamba naitwa Nasoro Nasibu Kanganya, ila watu wengi sana wananifahamu, tuseme Tanzania nzima kwa ujumla wananifahamu kama kwa jina la Choro Boy au ndugu waandishi wa habari.
Wewe mzaliwa wapi?
Songea, Songea.
Songea kubwa.
Nimezaliwa Songea mjini kwa sehemu moja inaitwa Lisaboni.
Changamoto gani umepata tokea umeanza kuwa maarufu?
Changamoto ni zipo nyingi, maana hata sasa hivi tungesema hapa tuzizungumze hatumalizi. Ila changamoto nyingi ni nyingi ni nyingi ambazo mimi nakumbana nazo na imani na bado naendelea kukumbana nazo hizo mbeleni mwangu kwa changamoto.
Mafanikio ama hasara uliopata tokea umeanza kuwa nani, umeanza kuwa maarufu?
Namshukuru Mungu, mafanikio ni naweza nikasema mafanikio ni makubwa tofauti hata na changamoto. Kwani nasema mafanikio ni makubwa maana mara kwanza ilikuwa ile jamii hivyo kwa nichukulia, na sasa hivi vitu tofauti. Ujue mara kwanza walikuwa wanaona kama mtu ambaye anabahatisha kuishi. Unajua ile katika jamii kuna watu wanaweza kusema huyu mbona mshikaji kama anabahatisha kuishi, mwanamke wenyewe wapo saila. Baada ya kupata umaarufu kuna watu ambao hata wale walikuwa wanidharau, wanajua huyu mshikaji kweli ana kitu, anaelewa Mungu kweli kuna kitu ambacho amempa mimi sina wala yule hana. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Una familia?
Bado.
Unasubiri nini mpaka saizi?
Sijapata bado.
Mchumba?
Sijapata.
Okay, basi tuambie cha mwisho watazamaji wanaokuangalia.
Watazamaji sijui nahisi kidogo watazamaji na Tanzania wenzangu, wana Afrika Mashariki wenzangu wote, kwamba nashukuru kwa mapokezi yenu mlionipokea, nashukuru kwa upendo wenu mlionionyesha, ila mimi sina cha kuahidi zaidi about nasema atawalipa nini, hapana. Mimi nitachowalipa ni kazi. Sawa, sasa hivi hivyo tunasukumana, watu wengi wanajiuliza Choro yuko wapi, ila muda hujazungumza, ila kila kitu kina muda. Muda ni bora sana kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo muda ukifika watu wote wataelewa nipo wapi na tutafanya kitu gani ambacho kitatutambulisha tena.
Choro, nje na sanaa unafanya kazi gani?
Nje na sanaa hizi shughuli ndogo ndogo ambazo naweza kupata kipato na mradi maisha yaende.
Shughuli gani? Ndio uambie watazamaji.
Watazamaji kidogo, mimi na nini nawavesha watu kodi kodi nini kali. Unajua.
Kwa hiyo watu wakitaka kuja kuvishwa na Choro watakupataje?
Wakinicheki tu WhatsApp kwa namba za 0621 44 93 87. Kwa wakazi wa Dar na kukuletea yani hadi ulipo.
YouTube channel yako, Instagram, Twitter, Facebook unatumia jina gani?
Natumia Instagram Choro Boy Official, TikTok Choro_TV. Huko kwingine sio mpenzi sana.
Bwana, asante sana.
Asante na asante.
Ndugu mtazamaji, nilipata bahati ya kuongea na comedian. Wengi mnamfahamu, ameeleza machache, ameeleza yake machache kidogo. Mimi sina mengi zaidi, ila usikose tu kulike, kucomment na kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER Online TV. Ni mimi mtangazaji wako aka Miss Bonyokwa Official Given. Wakati mwingine na kwaheri.